Wazee katika kaunti ya Marsabit wametakiwa kuwa karibu na wake zao wakati wa kipindi cha ujauzito ili kuwapa msaada unaohitajika. Kwa mujibu wa Daktari Humphrey Gitonga, ni kuwa ni jukumu la kila mmoja katika jamii kuhakikisha kwamba kina mama wajawazito wapo salama katika kipindi cha ujauzito wao. Akizungumza na idhaa hii kwa njia ya kipekee, Daktari Gitonga ametaja kwamba jamii inapaswa kuhakikisha kuwa akina mama hao wanahudhuria kliniki na pia wanajifungulia katika vituo vya afya vilivyopo karibu nao.
Ni muhimu kwamba kila mama ana attend ile clinic, na tunauliza pia men ama wanaume pia wataweza kuwa company, kwa sababu pia hii inapea motisha na wanajua pia ni mambo yapi ambayo mama amefunzwa. Ya muhimu zaidi ni kuweza kujipanga kujua ni hospitali gani ambaye mama ataenda kujifungulia. Tunataka kwamba hakuna mama atajifungulia nyumbani. Kila mama ambaye ako mjamzito anapaswa ajifungulie kwa hospitali ambayo kuna mhudumu ambaye amehitimu na amesomea mambo ya kusaidia wamama kujifungua. Tusije tukapata mama akizalia nje ya duka, sio vizuri. Ile inahatarisha maisha hata ya mtoto. Mtoto kuna vile anapaswa apokelewe, asikuje akapata magonjwa ama hata akafariki.
Aidha, Daktari Gitonga amekariri kuhusiana na hatari zinazotokana na kujifungulia manyumbani kama vile ugonjwa wa fistula na hata maafa kwa mama na mtoto, anazotaja kwamba zinaweza kuepukika iwapo jamii itafuata ushauri wa maafisa wa afya.
Kutojifungulia pia kwa hospitali inaleta madhara kwa mama. Mama anaweza jifungua na kuna mambo ambayo inafanyika pale ambayo inaweza kuwa kama complications, lakini akiwa kwa hospitali hii madhara itaweza kuwa addressed ama kutibiwa kwa dharura. Lakini wakati mama amejifungulia kwa barabara ama kwa kijiji, zile madawa, huduma za mtu ambaye amehitimu hazitapatikana. Kwa hivyo maisha ya mama itakuwa kwa hatari, anaweza fariki kwa sababu ya kuvuja damu sana, anaweza fariki kwa sababu ile placenta inaweza kwama ndani, aweze kubleed na mambo mengine ambayo inafanyika. Mama anapata what we call severe tears, anararuka. Na hii mama kupata hizo severe tears ama wakati anararuka kwa njia ya uzazi inaleta mambo ambayo tunaita fistulas. Na hizi fistulas mama anavunja mkojo ambayo itakuwa inaweza kuzuilika ama pia kinyesi inakuja kwa njia ya uzazi.
Kauli yake Daktari Gitonga inajiri baada ya mama mmoja kujifungua mtoto karibu na mkahawa wa Mathalanda hapa mjini Marsabit alipokuwa akielekea katika hospitali ya rufaa ya Marsabit kujifungua. Mama huyo alisaidiwa na wasamaria wema kujifungua na kisha baadaye akafikishwa katika hospitali ya rufaa ya Marsabit ambapo yupo chini ya uangalizi wa manesi. Manesi hospitalini humo wametaja kwamba mtoto huyo yupo katika hali nzuri. Nikiripotia Shajara ya Redio Jangwani, jina langu ni Isaac Waihenya.